Haya, haya, Gilgil hoye! Gilgil hoye! Gilgil hoye! Gilgil hoye! Nakuru hoye! Hapa ni Gilgil, tumefika na viongozi wa kitaifa, Dr. Fred Okengo Matiang'i, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, mama wetu, shangazi wetu, gadha wetu, Martha Wangari Karua, spika wetu, Attorney General Mheshimiwa JB Muturi, kinara wetu Captain Senator Mithika Linturi na viongozi wengi sana. Gilgil hoye! Nataka tuelewane. Hii mabango tuweke chini kidogo, mabango tuweke chini kidogo. Hii mabango tuweke chini kidogo ndio tuelewane. Si ndio? Gilgil nimefika. Si ndio? Huyu gavana anaitwa Susan Kihika. Alikuwa anasema ati nisifike Gilgil. Hapa ni kwake. Nimefika sijafika? Wangapi wamekaribisha Riggy G na wageni wake? Harambee! Hapa Gilgil, mnajua chama changu ni gani? Ni chama gani? Kazi yake ni kufanya nini? Kazi yake ni kufanya nini? Mimi nataka nisikize ground, si ndio? Hapa Gilgil munasemaje? Ati munasemaje? Gilgil munasemaje? Hapa ni one term. Wacha tufanye practice. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Gilgil hoye! Gilgil hoye! Tumefika hapa Nakuru leo, tumeanza safari ya bonde la ufa ya kupeleka Kasongo nyumbani. Aende asiende? Ni mwizi si mwizi? Nani aliua vijana wa Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi kwa mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu uchumi? Nani amepora mali ya Kenya? Nani ameuza Safaricom? Aende asiende? Atembee asitembee? Watu wetu nataka tusikizane. Nimekuja hapa na viongozi na tunaelekea Nakuru. Nataka niwapatie nafasi, lakini kabla nataka niseme hapa Nakuru, Kasongo wameshikana na gavana na bwana yake, wameuza mali ya watu ya Nakuru. Watu ya Nakuru wamebaki maskini, na ndio tunasema Kasongo akienda nyumbani, Gavana Susan Kihika atangulie pande ya Sugoi. Harambee! Gavana Susan Kihika ni one term, si one term? Gavana Kihika ni one term, si one term? Wangapi wanasema Kihika ni one term, one term, one term? Harambee! Yule mama anaitwa Tabitha Keroche, msaliti wa jamii yetu, aende nyumbani asiende? Wangapi wanasema Tabitha Keroche ni one term, one term, one term? Harambee! Harambee! Kabla sijaita viongozi niseme, huyu Kasongo ameingilia mambo ya Sudan, anafanya biashara ya dhahabu na waasi wa RSF. Komanda wa RSF anaitwa Hemedti, ni business partner wa Kasongo. Huyu Kasongo ameshika makomanda Wa waasi wa Sudan amewapatia passports katika Jamhuri ya Kenya. Kenya imeaibika sana katika nchi za kigeni, katika nchi za kitaifa. Sasa tunataka kusema mambo ya majani chai imeharibika kwa sababu tumekosa soko huko Sudan, kwa sababu Kasongo ameingilia mambo ya nchi ingine, na ndio tunasema huyu Kasongo akuwe one term. Juzi juzi huyu Kasongo amesema that he should be judged on his record. We agree, Kasongo, the people of Nakuru, the people of Kenya will judge you on your own record. Your record, Kasongo, is abduction and extrajudicial killing of young people. Your record, Kasongo, is giving an order for young people to be shot in the leg. Your record, Kasongo, is destroying free primary education bequeathed to the people of Kenya by Mwai Kibaki. Your record, Kasongo, is destroying Linda Mama bequeathed to the people of Kenya by Rais Uhuru Kenyatta. Kasongo, your record is making goons part and parcel of the National Police Service. Your record, Kasongo, is use of criminal guns to govern the people of Kenya. Na mimi nikwambie wewe, watu wa Kenya wanakupangia. Tumempangia, tujapangia yeye? Aende asiende? Kasongo apangiwe asipangiwe? Harambee! Harambee! Siku tulikuwa hapa na Kalonzo Musyoka, huyu gavana wa Nakuru na bwana yake walituma wahuni wakakuja wakapiga watu ya Gilgil. Wewe Susan Kihika, hawa watu ya Gilgil walikuchagua, kwa nini unatuma wahuni kupiga watu ya Gilgil? Watu ya Gilgil watapeleka wewe nyumbani ukuwe one term one way. Harambee! Harambee! Mimi nashukuru vijana wa Nakuru pale Mai Mahiu wamelinda mkutano wetu. Pale Naivasha wamesema goon hata moja ajaribu kukanyanga Naivasha. Hapa Gilgil, vijana wa Gilgil wamesema wahuni wajaribu kukanyaga Gilgil. Na huko Nakuru nimeambiwa vijana wamejipanga kulinda mkutano wetu. Harambee! Harambee! Ndio nialike viongozi waongee briefly, ndio tuweze kuendelea. Ningeomba wale wako na vuvuzela, wale wako na filimbi, mtulie kidogo. Vuvuzela tutulie kidogo. Hii mabango tutulie kidogo, ndio tuweze kusikiza viongozi. Muko tayari? Muko tayari? Juzi nimekuwa Kisii, nimealikwa huko na Dr. Fred Matiang'i, our cousin. Tumelakiwa huko na njia ya kiufalme. Watu ya Kisii wamenituma hapa nyumbani, wamesema huko ni one term. Hapa mnasemaje? Hapa mnasemaje? Wakenya wote wameungana na sisi tumekubaliana, huyu Dr. Fred Matiang'i, huyu Martha Karua, huyu JB Muturi, huyu Eugene Wamalwa, huyu Stephen Kalonzo Musyoka na mimi Riggy G, tutaketi tutoe mtu mmoja ya kupambana na Kasongo ndio aende nyumbani. Harambee! Harambee! Sasa nikimkaribisha wa cousin, munamuambia hi cousin, si ndio? Kwa shangwe na vigelegele, kuzo wetu Dr. Fred Okengo Matiang'i. Mwambie hi cousin, hi cousin.
Gilgil hamjambo, hamjambo tena. Harambee, harambee. Sasa nataka kuwaomba hivi, ndugu zangu na dada, vile kiongozi Mheshimiwa Gachagua amesema, tunataka kuwahutubia wale wa vuvuzela na mapango, weka kidogo chini tusikizane. Tumeingia hapa siku ya leo tukiandamana sisi wote kwa sababu tumeanza safari ya kubadilisha uongozi wa nchi yetu. Wangapi wanakubaliana sasa ni wakati wa kubadilisha uongozi? Kwa sababu ya shida ambazo tumepata na kwa sababu ya uongozi mbaya na duni wa wale ambao wako katika mamlaka.
Mheshimiwa Rais jana amesema eti hakuna wajinga Kenya. Mimi nakubaliana na yeye, hakika hakuna wajinga Kenya. Si tunakubaliana hakuna wajinga Kenya? Sawa, kwa sababu sisi wote ni waerevu, tunaweza kuona vile serikali imekuwa ngumu kwao kuendesha katika nchi yetu. Elimu imeharibika, watoto wetu wengine wa grade 10 bado hawajaenda shule. Kweli ama uongo? Matibabu tuko na shida. SHA inafanya kazi? Kama wewe unajua SHA inafanya kazi, inua mkono nikuone. Haifanyi kazi, sawa sawa. Nyinyi ndio wa kusema ukweli, kwa sababu nyinyi ndio mnapata huduma ya serikali. Kwa hivyo tunataka kuwaeleza wenzetu katika serikali yale mambo ambayo yanafanyika, hasa mambo ya aibu ya kuuza vyeti vya usafiri hapa nchini Kenya. Tunaleta watu ambao si wa Kenya, tunawapea ID cards, tunawasajili hapa, alafu wengine tunawapea passport, na wale tunapea passport wengine ni wakora, wahuni ambao wana sifa mbaya, wanatuharibia sifa ya nchi yetu. Wananchi, mnakubali nchi yetu itendewe hivyo? Hebu nione wale mnasema hatutaki, hatutaki. Na serikali waelewe hivi, wao wako na mamlaka ya kutawala nchi, lakini nchi ni yetu sisi wote, na tuna haki kusema yale ambayo tunayasema siku ya leo. Mwisho, nataka kuambia wale wenzetu wa polisi, hata wale wengine ambao wako hapa, wao pia ni Wakenya, ama namna gani? Wengi wanasumbuka kama wafanyakazi wa serikali Kenya hii, wanakatwa SHA, wanakatwa housing, taxation imeenda juu, mwezi huu NSSF imeenda juu, wako na shida. Sisi tunataka serikali kwa sababu tunataka kurekebisha haya maneno. Tunataka kwa kutoa hii SHA turudishe mfumo tulikuwa nao wa kutoa afya. Tunataka sisi kutoa hii maneno ya housing, tutengeneze mpango ambao unawasaidia Wakenya wafanyakazi kupata ajira kidogo katika payslip yao. Tunataka kazi kwa sababu tunataka kulainisha elimu. Wananchi, mko tayari kabisa kwa mabadiliko? Hebu sasa tuseme kwa kauli moja, hawa ni one term, na tuambie sawasawa goodbye. Sisi tuko tayari kuendesha serikali. Harambee! Asante Gilgil, nimekuja hapa na viongozi wengi sana wa chama cha Jubilee chetu, wengine pia ni viongozi wajumbe wa bunge. Mheshimiwa Obadia huyu ni mjumbe wa bunge kutoka Bobasi. Mheshimiwa Senator Richard Onyonka ndio yule pale. Meandamana. Mheshimiwa Onyonka. Tuko hapa na viongozi wa chama chetu cha Jubilee, Bwana Kioni yuko pale, mwenyekiti wetu Mheshimiwa Kemosi, chairman wa Jubilee wote kutoka pande hii Kiambu, nimeona hapa Nyandarua na wale wengine. Kiongozi wa vijana wa Jubilee Angel Mbuthia ndio yule. Sisi tunaandamana na tunakubaliana vile tumezungumza hapa, sisi wote viongozi tutashirikiana kuhakikisha kwamba tumeleta mabadiliko yale ambayo Wakenya wanahitaji. Kule mbele labda tutapata nafasi kiongozi mmoja kutoka pande hii upande la ufa kutoka kwa Jubilee, Secretary General wetu Mheshimiwa Ole Kenta atuzungumzie. Lakini kwa wakati huu wananchi ninawashukuru. Lakini la mwisho kabla sijaondoka hapa, sisi tumekuwa na mikutano wiki hii vile Mheshimiwa Rigathi amesema. Sisi kule tuliamua kwamba kwa sababu serikali haitaki kulinda mikutano yetu, tutalinda mikutano yetu sisi wenyewe. Mumeamua hivyo? Mtu akija kuharibu mikutano yetu, tunawafundisha adabu. Tumekubaliana? Wangapi wanakubaliana kwamba tuwafundishe adabu? Sisi hatuingilii mikutano ya mtu na mtu asiingilie mikutano yetu. Sisi tutatii sheria na tutafuata sheria vile katiba inasema, kwa sababu kila mtu ako na uhuru wa kuzungumza na kufanya mipango yake ya kisiasa. Wenzangu wote wa hapa, kina Salome, kina Charles Mburu, viongozi wa Jubilee, na washukuru. Tushirikiane na wengine tujenge taifa letu na tukae katika safari hii ya kuleta mageuzi na mabadiliko katika Jamhuri ya Kenya. Mungu na awabariki. Asante sana. Harambee! Harambee! Asante.
Asante mama wetu, gava wetu wa hapa nyumbani, kiongozi wa kitaifa, the Honorable Martha Wangari.
Oye! Nakuru oye! Nasema Nakuru sababu hata tukiwa Gilgil hapa ni Nakuru County. Naomba mabango iende chini, wale wako kule waweze kuniona. Mambo sio poa, ni one term. Mambo, mambo. Asanteni kwa kutokelezea vilivyo. Mkiona tumeandamana hapa na ndugu zangu, mjue kauli ni moja ya kufanya Kasongo awe one term, na sio lazima amalize hiyo one term. Akiendelea na ulaghai atajikuta nje na mwingine akalie hiyo kiti. Ya kwanza tunasema Kasongo amekataa kufuata sheria, anafuata kichwa yake na matakwa yake na anadhulumu wa Kenya. Vijana wameuawa, Wanakenya wamekosa dawa mahospitalini, watoto wanataabika shuleni, hakuna kitu inaendelea sawa sawa. Tunamwambia tumetosheka na hiyo ukora wake, na tunataka serikali ambayo italinda haki ya kila Mkenya. Tunataka serikali italinda rasilimali yetu na kupatia Wakenya huduma. Mimi nakuambia, ukitupatia kura kama upinzani na ukipatia Martha Karua, mimi ndio kiboko ya wafisadi wote. Tutafunga wafisadi wote na kulinda mali yenu iwatumikie. Na tunasema hii kaunti ya Nakuru iko na Wakenya kutoka pembe zote. Tunataka watu waishi kwa amani, hatutaki mtu wa kuleta utengamano. Na kazi ya Kasongo ni kuita wengine wa kabila, yeye akileta utengamano. Mimi nauliza dadangu ambaye ni Gavana Kihika awache kutumika vibaya. Babake alikuwa mzalendo, alikuwa analinda haki ya kila mtu. Asiaibishe babake akiwa kaburini kuja kutumika na watu wa kugawa watu. Harambee! Mimi naomba vuvuzela nipatieni nafasi nimalizie. Nimalizie nikisema ya kwamba Kasongo alipelekwa na wengine kule Hague. Kesi ikazama sababu washahidi wote walimalizika, pengine atatuambia walienda wapi. Mimi namwambia akiendelea kuleta furugu Kenya, akiendelea kuua wa Kenya, akiendelea kutudhurumu, tutamrudisha pale Hague. Aendeshe Kenya kulingana na katiba, na akishindwa na kazi tuko tayari sisi na ndugu zetu hapa. Lakini nimwelezee, unaona hiyo kofia? Chama ya mama ni People's Liberation Party. Nikisema kwa kifupi inaitwa PLP. Nikisema PLP unajibu tuungane tujikomboe. PLP. PLP. Ukweli ni kwamba hakuna chama moja itaweza kukomboa Kenya. Hii muungano yetu ya alternative government ndio tutaweza kuungana Kenya tukishikana na nyinyi. Na waomba, chukua kura yako, weka vizuri, piga kura uchaguzi ukija, na wewe kijana kaa hapo ulinde nini? Kura, sababu Kasongo ni mwizi sugu, ataiba kura zetu tukikosa kulinda. Ya mwisho kabisa, usibabaike ukisikia Kasongo amepata viti 4 kwa uchaguzi mdogo. Uchaguzi mdogo wanaweza kupeleka pesa kwa kila nyumba, lakini general election hataweza. Msimame imara, usibabaike, lazima tutamuondoa. Aende asiende? Aende asiende? Nionyesheni kura ya one term, one term, one term, one term. Asante, asante sana. Sasa Introduction peke yake, nimeandamana hapa na deputy wangu Profesa Kagwanja, ndio huyo ananyosha mkono. Niko na mrembo hapa karibu nami, ni anawania women rep kule Nyeri, ni Gen Z. Naandamana hapa na David Kamau anawania MP Bahati. Niko hapa na Ruben Kamau anawania MP kule Nakuru East. Niko na Kuria hapa kijana yangu anawania MCA kule Mai Mahiu. Niko na Ragui, David Ragui anawania MCA kule Nyandarua. Asanteni sana na tujue ni one term.
Asante mama wetu, thank you. Tuko na National Organizing Secretary wa chama cha DCP, kiongozi wetu kutoka Meru, Captain Senator Mithika Linturi. Ako pale Senator Linturi.
Gilgil oye! Gilgil hamjambo! Harambee! Harambee! Watu wa Gilgil, pokeeni salamu za ndugu zenu na dada zenu kutoka kule Meru. Mimi nimetumwa hapa kuja kuona na kusikia kama watu wa Gilgil wanaungana nasi kule Meru wakisema one term, tuweze kumuondoa Kasongo. Tuko one term. Tuko one term. Ya mwisho niwaambie, musisuke na musibabaishwe. Kumuondoa Kasongo, kile tunataka ni kuungana kwetu, tushikamane pamoja, kura zetu tuweke pahali pamoja, tuhakikishe ameenda nyumbani. Muko tayari? Muko tayari? Na sisi tumesema musiwe na wasiwasi. Meru, watu wa Mlima Kenya, kura yetu tutaungana na wale wengine Kenya, ili kura zetu milioni 6 tuweke kwa kikapu kimoja, sawa sawa. Kwa hivyo Kasongo hata tutandanganya, ametuzoea na tumemwamulia. Zile kura zilimfanya rais, si ni sisi tulimpatia? Na tumesema hapana, aishie asiishie, aishie asiishie. Sasa Kasongo tunakuambia 10th of August ni PO Box Sugoi. PO Box wapi? PO Box wapi? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, kiongozi wetu, former Attorney General and Speaker of the National Assembly, mtoto wetu wa hapa Embu, the Honorable Justin Bedan.
Gilgil hamjambo! Gilgil hamjambo! Harambee! Gilgil. Kwa hivyo mmeamua Kasongo ni one term. Na maneno tumeambiwa, anasema hatujampatia plan. Sisi hatutaki kupatia Kasongo plani yetu saa hizi. Plani muhimu ni ya kuhakikisha kwamba Kasongo anakuwa one term. Ni kweli? Na kabla kuondoa yeye kwa sababu ya utawala mbaya, utawala mbovu, hakuna kitu tunamwambia plani yetu, kwa sababu kila ukisema hivi Kasongo anawaambia mambo mengine. Sasa mimi nataka kuaddress Kasongo mwenyewe direct. Kasongo, William Ruto, umeambia Wakenya juzi, wabunge, that you are a consumer of raw information. That is what you said. Na ukasema you know too much. Kila kitu kinafanyika kila pahali. Sasa nataka Kasongo atuambie namna hii. If you are that consumer of raw information, your NIS purported to foil A terrorist attack in Kitengela. Tell us, how did foreigners, mercenaries, killers, people who have been accused of genocide end up registering as Kenyan citizens holding Kenyan passports? Kasongo ameshindwa, ameshindwa? Si ameshindwa na kazi? Inawezekanaje hawa wauaji kutoka Sudan wawe wamechukua kitambulisho ya Kenya kama yeye hajui? Ni kumaanisha kwamba Kasongo ni yeye anaenda kuleta hao wauaji kutoka Sudan mpaka serikali ya Amerika. It's the American government which had to come up with the information that this man, the brother to Hemeti, is holding a Kenyan passport. Kasongo, you must be privy to this information. Tell us, why are you bringing terrorists in Kenya? Kasongo anataka kutumaliza kwa kutuletea wakora hapa nchini. Alafu anasema atatushinda na kura milioni 2, milioni 3. Mnaamini hiyo kweli? Kwani ataenda kuleta kutoka Darfur? Hata akifungua mpaka ya Somalia pale. Kasongo, tunataka kukuambia tarehe 10 mwezi wa 8, wewe tunakupeleka nyumbani Sugoi, na kwa sababu ya ile ukora umefanya hapa Kenya, kuiba mali mashamba ya Wakenya, kuchukua mali ya SHA 44 billion ambao Auditor General amesema hajui iko, inajulikana iko wapi. Kasongo, wewe tukikupeleka nyumbani lazima tuje turokote wewe, tukupeleke mahakamani. Hiyo umeiba turudishie Wakenya. Harambee! Harambee! Hiyo ndio njia moja ya kuhakikisha kwamba Kenya lazima iwe na utawala bora, utawala ambao unafuatia katiba ya nchi. Hatutaki wakora wakiingia kwa ofisi wanapora mali ya wananchi. Harambee! Asanteni sana watu wangu wa Gilgil.
Thank you. We want to welcome our cousin from the Mulembe Nation, the Honorable Eugene Wamalwa.
Gilgil hoye! Hebu tusalimiane hewani. Gilgil hoye! Harambee! Watu wa Gilgil, munakumbuka tulikuwa hapa, tulienda kuzika mke wa mzalendo JM Kariuki, mnakumbuka? Siku hiyo tulikuwa party leaders watatu. Party leader wa DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua, party leader wa Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nami Bwana Wamalwa nikiwa party leader wa DAP Kenya. Tulisimama hapa baada ya Riggy G kuongea, Kalonzo akaanza, mawe yakaanza kurushwa hapo, mnakumbuka? Tukaambiwa eti hapa Gilgil nyinyi ni watu wa two term. Hiyo ni kweli? Nyinyi ni wa two term? Nyinyi ni wa Susan Kihika? Nyinyi ni watu gani? Nyinyi ni watu gani? Kuna watu wa one term hapa? Hebu nione mikono, one term, one term. Ay, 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 ay. Sasa leo nataka nishukuru watu wa one term wa Gilgil. Ninyi mumeamua leo kutukaribisha hapa timu ya one term, sawa sawa. Vile vile tuwashukuru, mumeamua ninyi wenyewe mulinde serikali ijayo ya one. Si ninyi mmetulinda vizuri leo, mumetukaribisha vizuri, na leo tuna ujumbe mmoja tu. Bwana Kasongo anasema ati hawa viongozi wote hawana akili. Kando na party leader zao watatu waliokuwa hapa leo, tumekuja na party leader wa PLP Mheshimiwa Martha Karua, tumekuja na kiongozi wa Jubilee Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i, tumekuja na kiongozi wa DP Mheshimiwa Muturi. Kati ya hawa viongozi saba, wanne sisi ni mawakili. Martha Karua huyu amekuwa Minister wa Justice, mimi nimekuwa Minister wa Justice, huyu bwana JB amekuwa Attorney General, Stephen Kalonzo Musyoka ni Senior Counsel. Mmemwona huyu? Leo tukiwa Gilgil,
Twataka tuambie Kasongo, yeye amefanya makosa chini ya international law. Amefanya mambo yanaitwa illegal conscription of civilian population into the Russian military. Hapa Gilgil tunawashukuru kama Wakenya. Ninyi hapa ndio mmetulindia wanajeshi wetu. Si wanaishi hapa kwenu? Hawa wametrainiwa Kenya na hawa ndio wanalinda taifa letu. Tukiwa na shida kupambana na Al-Shabaab, wanajeshi wetu ndio wanaenda kupigana na wanajeshi wengine. Imekuwaje William Ruto amechukua vijana wa Kenya wasio wanajeshi na amewauza kule Urusi waende wauawe kule Ukraine? Hiyo ni ungwana kweli? Ningekuwa Leonard Mambo Mbotela ningeuliza, je, huo ni ungwana? Wewe kuuza watoto wa watu, umeuza vijana wetu kule Haiti, wengine wamerudi maiti sababu ya pesa. Leo tuko tunasema, Bwana Ruto, we will not allow you to lead our young people like lambs to the slaughterhouse, vile uko unafanya. If you are not killing our young people on the streets na risasi na serikali yako, wewe unawapiga risasi ya mguu. Vijana mpo, vijana wa Gilgil, twataka tuwaombe tushikane na hii team, sababu wamejaribu kuzuia mikutano yetu hapa. Juzi Nairobi tumepigwa tear gas. Vijana wetu kina Sifuna, Babu Owino, Kitengela wamepigwa tear gas. Wakiwa Kakamega wamepigwa tear gas. Tumeenda Kisii kwa Matiang'i, ametuma wahuni eti watupige kule. Leo kule Gilgil, kabla hatujafika Mai Mahiu, ametuma magari ati watuzuie. Atatoboa kweli? Atatuweza kweli? Mutalinda sisi? Mirengo ni miwili. Kuna mrengo mmoja wa kulinda Kasongo na huu mrengo wa kulinda Kenya. Leo tuwauliza watu wa Nakuru County, ninyi ndio kaunti kubwa zaidi na kura nyingi baada ya Nairobi na Kiambu. Nakuru you are the third. Ninyi mkiamua mnapeana mwelekeo Kenya. We are in Nakuru kuwauliza watu wa Gilgil na Nakuru, ninyi muko mrengo wa linda Kasongo ama linda Kenya? Wangapi wako tayari walinde Kenya hapa? Asante. Mwisho, Kasongo anakuja kutafuta vijana, anatafuta vijana na pesa ya Nyota, eti atakuja anunue vijana wa Gilgil na pesa ya Nyota. Pesa ya Nyota sio ya Kasongo bwana. Pesa ya Nyota ni ya Benki Kuu ya Dunia, ni ya Kenya, ni pesa yenu. Akileta mchukue, sawa sawa, lakini zaidi mchukue kura tumpeleke wapi? Hata akikuja na nyota Ruto ni one, hata aje na jua Ruto ni one, hata aje na mwezi Ruto ni one. Ni mbaya, sema mbaya, sema mbaya. Asante, Mungu awabariki.
Asante. Munisaidie tumukaribishe kuzo wetu, our cousin Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
Gilgil hoye! Gilgil hoye! Hapa ni one term. No moyo mererie. Mnajua Kikuyu? Andoito Muriega. No moyo mererie. Onaka kadhira kara. Mwaseo. Muko sawa? Harambee. Hebu Ruto na wahuni wenzake wajue Wakenya wameamua hapa Gilgil na Kenya nzima. Kwanza wao watatimuliwa mamlakani kisheria. Wangapi wanasema one term, one term, one term? Sababu niulize, sababu ni vuvuzela tafadhali. Sababu niulize kama bado mna nyumireria vile Mheshimiwa Eugene amesema, tulitoka kwa mazishi ya mke wake, one of our foremost nationalists, JM Kariuki, na kufika hapa, yeye hata hakufikiwa na kuongea, maneno iliishia kwangu. Tukaona mawe na tukasema tunarudi. Tumerudi, hatujaribu. Tumerudi. Wangapi wanatukaribisha? Na tumerudi Tumerudi na sababu maalum. Sababu maalum. Kenya yetu iko hatarini. Iko hatarini kabisa. Na kwa hivyo ni wakati wa kujikomboa, kama vile dada yangu Martha anasema, mjipange, mjikomboe, tuungane, tujikomboe. Sisi wana Wiper, nikisema Wiper utanipatia komboa Kenya. Kwa sababu lazima uamue kama uko tayari kukomboa nchi yako. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao, kukomboa nchi yao, kukomboa nchi yao? Nimesimama hapa kuunga mkono yale yote yamezungumzwa hapa. Aswa vuvuzela tafadhali. Vuvuzela, vuvuzela tafadhali. Kuna jambo muhimu hapa. Sababu ya kukomboa nchi wakati umefika. Vile ndugu Muturi ameongea, JB Muturi. Yeye alikuwa Attorney General, wakili mkuu wa serikali ya Kenya. Mimi unakumbuka nilikuwa makamu wa rais wa Kibaki. Ni sisi na Kibaki tulileta free primary and compulsory education, ile ambayo Ruto ameharibu. Anasema, nakubaliana na Riggy G, alisema ata Wakenya wataamua kulingana na rekodi ya kila kiongozi. Rekodi ya Ruto ndio hiyo, kuchukua vijana majenzi, kuwaua, kutoa amri vijana akifanya maandamano apigwe risasi. Hiyo ndio rekodi ya Ruto. Hiyo ndio rekodi ya Ruto, kusema wawekwe wengine ndani ya masubaru na kuzungusha wiki moja. Hata wakati huu kuna wazazi Kenya hii hawajui watoto wao wako wapi. Hiyo ndio rekodi ya Bwana Ruto. Kwa hivyo mimi nataka nitoe hoja hapa. Kama Ruto ataendelea kutumia polisi vibaya, hapa kwa mfano, ukiona mtu anatoa tear gas, wamepindua nia, badala ya polisi kutuingilia, wanatuma mmoja wetu hapa, alafu wakati kama huu unalipua tear gas. Hakuna mwananchi wa kawaida ako na haki kubeba hiyo silaha ya kutoa machozi. Hiyo inamilikiwa tu na askari wetu wa polisi. Kwa hivyo mkiona tear gas ikitumika kwa umati kama huu, mjue huyo ni Ruto. Na hiyo ndiyo rekodi yake ya Ruto kuwapiga wananchi tear gas. Hiyo ndiyo rekodi hiyo atajajiwa nayo, kwamba mkutano kama huu, badala ya polisi kulinda wananchi, wananchi wenyewe wameamua kujilinda, kama vile tuliona Kisii. Tuseme Kisii oye! Wangapi wanasema tutafanya kama ndugu zetu wa Kisii kujilinda sisi wenyewe? Ile hoja kali natoa hapa. Na mimi naomba tukisonga mbele, JB Muturi ani second tukienda pale Nakuru. Ruto has committed an impeachable offense. Naongea hiyo kwa lugha ya Kimombo. He has committed an impeachable offense kupatia wahuni. Sijui kama umewahi kusikia kikundi upande wa Sudan, mambo hayo ndio ilikuwa anashughulikia sana, kikundi ambacho kinaitwa Janjaweed. Janjaweed ni Waarabu ambao wanaenda juu ya farasi na wanatumia hata misalisa. Unajua misalisa? Whip. Anafanya namna hii, anafukuza mtu mweusi kama wewe. Sasa ile impeachable offense amefanya Ruto ni kumpatia kamanda wa kikundi hicho kukaa hapa Kenya na ndugu yako kupatiwa passport kama vile Matiang'i amesema, traveling document. Wewe mwananchi wa Gilgil, ni haki yako kwanza kupata kitambulisho, na ukitaka kusafiri nje ni haki yako kupatiwa passport. Wangapi hapa hawana passport? Wale hawana passport, inua mkono. Badala ya kupatia wananchi wa Kenya passport, unapatia wahuni kama hawa ametema Riggy G, wale wanaua wananchi kwa halaiki, anaua wananchi kwa halaiki. Inaonekana kuna common purpose ya dada yangu Martha, senior counsel mwenzangu, establish common purpose between Emeti and William Ruto, common agenda, uuaji wa halaiki.
Kwa hivyo tumekuja hapa Gilgil, tuambieni na kina gavana wenu hapa na wale wengine, either uko na wananchi ama wewe umejiunga na kundi la wahuni. Mahali tumefika, hatuwezi kukubali Kenya iharibiwe. Tunahakikisha wananchi wetu, we shall return the integrity of the nation state. Hatuwezi Kenya iharibiwe kwa kupeana vitu vyake namna hiyo. So what William Ruto has done by giving passport to terrorists ama kutumia hawa the same, ukitupa tear gas kwa kanisa kama ilivyofanyika pale Witima Nyeri, hiyo ni terrorist act. Kwa hivyo kwa rais wa jamhuri kufanya kazi na materrorist, hiyo ni swala ambalo linaweza mfanya afanyiwe impeachment. Wacha ile alifanya impeachment improper kusema ati Riggy G awe impeached. Sasa nadhani anajuta, lakini wanasema majuto ni mjukuu. Anajuta, and I have to complete now. Wangapi anakubaliana mimi Ruto amefanya an impeachable offense ile kabisa ateuliwe? If I had time I will tell you, because now hatutakoma. I mean, kusema kweli, tunasema tunataka kubadilisha serikali ati kwa njia ya kikatiba. Ajenda yetu ni kuregesha Kenya kwa muundo wa katiba aliyotuachia Rais Mwai Kibaki, katiba 2010 ambayo inakupa ruhusa ya kusimama hapa, kusikiliza, kufanya uamuzi wako wa kimafikira, kumuunga yeyote kura mkono ambayo unamtaka bila kushurutishwa, bora usichukue jiwe umpige mwenzako. Kwa hivyo serikali ya uni, I want to tell them, wakiendelea na kuharibu mikutano ya amani kama huu uko hapa, wananchi tutasema hatuna imani na idara ya polisi, na sisi wenyewe tutajisimamia. Wangapi wako tayari kujisimamia mambo yetu? Thank you. Ninaandamana. Sorry ndugu, kuna viongozi hapa, kuna viongozi ambao wameona waandamane na party leader.
Thank you.
Tuko na Senator Shakila Abdalla, ndiye katibu mkuu wa chama cha Wiper. Na leo hii ndugu Riggy G, I want you to know huyo mama amepata laini ile ajabu. Shakila Abdalla ndio huyo senator. Alafu tuna Mheshimiwa Robert Mbui ako hapa. Robert Mbui ndiye majority leader kwa National Assembly, mjumbe wa Kathiani. Yeye babu wake alikuwa General Jackson Mulinge ambaye alikuwa mambo ya Gilgil hapa. Tuko naye Mheshimiwa Paul Nzengu, mjumbe wa Mwingi Kaskazini. Tuko naye Senator Dan Maanzo, kijana hodari sana. Senator Maanzo, senator kutoka Makueni. Unajua kawaida ujificha ficha, he may be next to you. Halafu tuko na Mheshimiwa Susan Kiamba, mjumbe wa Makueni. Ako wapi huyo mama? Mama Susan ako wapi? Simuoni ako wapi? Asante. Tuko na Muriuki Ndwiga ni Deputy Organizing Secretary. Tuko na kijana Kamau, tunamuita Kamau Gen Z. Ako wapi huyo mtoto? Kijana huyu kutoka Limuru, Kamau Gen Z ndiye huyo. Ndio tuko na Mheshimiwa Kitute kutoka huko Kitui, Mrs. Kibati kutoka huko Kitui. Na hapa maaspirant tutaonyesheni kule Nakuru, naona hivyo. Kwa sababu kuna Thomas Mwangi anataka seneta, Gloria Mwende anataka woman rep, Ben Kihanya anataka Nakuru Town MP, Simon Mugai anataka MP Subukia, Robert Makoa anataka MP Nakuru West, George Manini anataka MP Molo, na kuna wengine ma MCA. Sitaki nichukue muda mwingi, nimeongea sana na lakini tunafurahi tukienda mbele. Wangapi wanasema tushikamane sisi zote, hakuna mmoja wetu ambaye atarudi nyuma, si ni kweli? Ndio tukomboe vijana wetu na nchi yetu. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, thank you. Harambee! Members of Parliament, nataka tusikizane kwa sababu ngoja kidogo. Weka hiyo mabango chini. Wewe Fusela ngoja. Kwa sababu tunaona mvua ndio hii iko mkutano kubwa Nakuru. Members of Parliament mtazungumza mbele. Wanjiku Muhia kwa sababu wewe ni neighbor, sema jambo, na Jane Kihara kwa sababu ni jirani. Useme tu jambo. Ngoja kidogo. Nakuru. Haya, Wanjiku Muhia.
Gilgil harambee!
Sasa huyu gavana wenu anasema tusikuje Nakuru. Tuko Nakuru ama tuko Nakuru? Tuko Nakuru ama tuko Nakuru? Onake tumwire ni gakamira thĩ. Onake tumwire atia? Wacha niwaambie kitu moja. Nataka tufanyie Kasongo wimbo. Kasongo bye, bye, bye. Kasongo bye, bye, bye. Kihika bye.
Thank you. The Honorable Jane Kihara, our neighbor here wa Naivasha. Then aspirants mkuwe tayari, jina na kiti peke yake.
Watu wangu wa Gilgil, habari? Habari watu wangu. Wacha tusikizane. Watu wangu wa Gilgil, mimi ndio nilikatia nyinyi constituency, si ndio? Niliwakatia constituency. Your Excellency, there are two burning issues here. Kuna shamba iko mahali inaitwa Oljorai. Oljorai ilinunuliwa na wamama Nyakenywa, lakini shamba yao ilikuwa kule Solai. Wakafukuzwa Solai, wakaambiwa watafute jaba hapa, na hata wa leo hawajapata hiyo. Ingine, Your Excellency, ni hii GTI. GTI, kuna investors wa Gilgil wamejaribu kuinunua, wamelipa mali, lakini Kasongo anatumia muhindi fulani, wakishinda kotini anarudisha hao. Watu wa Gilgil tuko one term. Tumekubaliana ni one term.
Thank you, mheshimiwa.
One term.
Thank you. Gavana wanataka kiti ya gavana. Unasema kiti na jina. Gavana, not MP. Wapi gavana? Gavana Nakuru. Unasema jina na kiti unataka.
Harambee! Mimi CPA Mwangi niko tayari kupeleka Susan nyumbani. Mutanisaidia? Mutanisaidia?
Thank you.
Asante.
Next. Alafu
Harambee! Harambee! Mimi ni Ibrahim Karanja, gavana mtarajiwa wa kaunti ya Nakuru.
thank you. Thank you.
Tunafukuza mama aende akazalie majuu.
Thank you.
Gilgil hoye! Gilgil hoye! Kiti ya mbunge hapa Gilgil, farasi ni wawili. Kuna yule mama wa Kasongo na kuna huyu kijana wa Riggy G. Mnasema nitembee na Riggy G? Tuko pamoja, ni unawapenda.
Thank you.
Gilgil hoye! Gilgil hoye! Harambee! Harambee! Nataka kusema siku ya leo ya kwamba
Jina na kiti mama.
asante sana. Mimi naitwa Eunice Mama Soko Mureithi, kiti nasimama ya woman rep.
Thank you.
Mtetezi wenu, asanteni sana.
Thank you. Next. Jina na kiti, jina na kiti.
Harambee! Harambee! Jina langu naitwa Dr. Peter Mbae. Mimi nawania kiti ya senator katika Nakuru County. Asanteni sana.
Thank you. Thank you. Next. Musisukumane hapo.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Thomas Mwangi, nawania kiti ya Senate Nakuru. Harambee!
Thank you. Next. Next.
Gilgil hoye! Harambee! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Jina ni Thiong'o Moirore, nasimama kiti ya MCA na tunasema ni Thiong'o bila hongo.
Thank you.
Harambee!
Thank you. Next. Wewe mtaangushana hapo. Haya, patia microphone hapo.
Give him the microphone. Wewe patia microphone hapo. Wewe mkifinyana hapo mtakosa nafasi. Wewe patia huyo microphone. Nani yako na microphone hapo? My friend, can you give the microphone there? Nani yako na microphone hapo?
Harambee! Harambee! Wakili Lawrence Karanja, Senator 2027.
Thank you. Next. Peana microphone hapo.
Harambee!
Msitoroke.
Harambee! Nene Mwaneki, MCA 2027 Gilgil.
Hakuna shida. Thank you.
Harambee! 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 Mimi kama Ades nitamshughulikia na tutafanya kazi pamoja, si ndio? Harambee!
Haya, haya, sawa sawa. Harambee! Ngoja wewe kidogo. Wacha niite kijana yetu hapa, Senator John Methu. Hakuna shida ya mkutano. Sijui wewe, ngoja kidogo hapo. Haya, Vikings, patia huyu microphone. Wewe. Wewe. Patia Vikings simu hapo microphone. Wewe patia na microphone hapo. Wewe peana microphone hapo. Nani yako na microphone? Nani yako na microphone? Nani yako na microphone? Wewe MC wetu, leta microphone. Ah, wacha hiyo maneno wewe vijana. Mutapata nafasi ya kupambana kwa debe. Harambee! Wacha mzungumziwe na Senator John Methu.
Gilgil harambee! Hapana, weka wanta mkubwa. Unajua siku ile mimi nilikuwa hapa Gilgil, nilipigwa hapa na tear gas, mnakumbuka? Gilgil harambee! Nakuru harambee! Nakuru harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Sisi tunataka kusema tukiwa hapa Gilgil, sisi tunataka kusema tukiwa hapa Gilgil, tunataka tuwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa Gilgil. Gilgil hii iko watu wengine walisema hatutakuja. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika ama bado? Gilgil oye! Gilgil oye! Swali moja mimi nataka niwaulize, swali moja pekee yake, ili tupatie hawa nafasi waongee. Swali moja niulize ama niwache? Niulize ama niwache? Niulize ama niwache? Hapa Gilgil mnasemaje? Hapa nasema na nguvu. Hapa Gilgil mnasemaje? Hapa Gilgil mnasemaje? Aende asiende? Mwizi aende asiende? Swali ya pili, mahali tumekuwa hapo Naivasha, mahali tumeanzia huko Mai Mahiu, tumekubaliana tupatiane kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Gilgil mnakubaliana na sisi? Wacha nione watu wa Riggy G, wa Riggy G. Swali ya mwisho niwaulize hapa Gilgil. Hapa Gilgil chama ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Wacha nione watu wa chama ya DCP, DCP. Kwa hivyo watu wa Gilgil tumefurahi sana. Tunataka tuwashukuru kwa kutukaribisha. Mnajua Gilgil ni nyumbani na Gilgil ni karibu na kwetu. Asanteni sana. Mwathani amurathime.
Patia huyu MCA hapo aseme jambo. Vicky.
Haya, Gilgil, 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 Gilgil. Gilgil. Wapi kelele ya Rigathi Gachagua, Gachagua, Gachagua?
Mheshimiwa President, Mheshimiwa Rais, hapa Gilgil wameamua rais ni Gachagua, MCA ni Vikings. Hapa ni baba na kijana, baba na
Asante. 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 Thank you.
Asante sana.
Haya.
Wana Gilgil, hamjambo? Majina yangu ni Marona Timothy, na Mungu akipenda ningeomba nafasi ya kuwatumikia kama MCA hapa kwetu Gilgil wa 2027. Uongozi ni huduma, na mimi Marona niko tayari kujifunza, kushirikiana na kuwatumikia kwa uaminifu wana Gilgil.
Asante. Thank you, thank you. Thank you. Thank you. Haya. Kwisha.
Asante.
Harambee. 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 Haya, watu ya Gilgil tumeshukuru sana. Thank you very much watu ya Gilgil. Thank you very much. Wewe vijana muache maneno mko nayo hapo. Muache hiyo maneno. Wacha huyo mama aseme. Patia huyo mrembo microphone. Wewe kijana ngoja wewe. Patia huyo mrembo, endelea.
Oya oya, vijana power, vijana power. Mimi naitwa Harmony Wairimu Kabogo, nataka kiti ya women rep. Chelule aende asiende? Naweza siwezi? Naweza siwezi?
Thank you. Sasa tosha hiyo. Chukua hiyo microphone sasa. Enough. Harambee. Asanteni sana watu ya Gilgil. Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Thank you. May God bless you. Tumeshukuru sana. Tutakuja tena na tena. Thank you very much.